Tunaambia mafunzo ya walimu wa mpira wa miguu leseni daraja C yaliyoandaliwa na chama cha mkoa wa Dar es Salaam cha soka kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu nchini, yani TFF, yamefikia tamati leo kwenye ofisi ndogo za shirikisho hilo Ilala jijini Dar es Salaam. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Mafunzo hayo ambayo yalihusisha makocha 31 kutoka vilabu mbalimbali nchini yamefikia tamati kwa makocha hao kupewa vyeti vyao, ikiwa ni ishara ya kukamilika kwa mafunzo na kufuzu daraja hilo linalotambuliwa na shirikisho la vyama vya soka barani Afrika, CAF. Akizungumza wakati wa ufungaji wa mafunzo hayo, rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamali Malinzi amewataka makocha hao kuisambaza elimu hiyo kwa vijana hususan walioko mashuleni ili kuendana na mipango ya shirikisho hilo ya kukuza soka la vijana kwa manufaa ya baadaye ya timu ya taifa. Malinzi pia ameeleza mipango yake ya kuinua soka la wanawake hapa nchini, ambapo ametoa wito kwa wahitimu wao kushiriki katika kuhamasisha na kuibua vipaji vya soka kwa upande wa wanawake kuanzia ngazi mbalimbali ikiwemo ya waamuzi, makocha pamoja na wachezaji.
Lakini pia muende msaidie vilabu ambavyo hata kama vitakuwa vina uwezo wa kulipia mishahara, lakini yeye nimesema ni passion bwana, nimesema economic benefits baadaye. Sasa mwende mtusaidie, musaidie mpira wa nchi hii, pia mkafundishe vilabu vya kina mama.
Bila msaada wa TFF, bila msaada wa makampuni mbalimbali, kwa kweli unakuwa na ugumu sana wa kuweza kuendesha kozi aina hii, wa kuweza kuendesha programu nyingine za kuendeleza mpira katika nchi yetu.
Akizungumza kwa niaba ya wahitimu hao, Ali Mayai ametumia fursa hiyo kuishukuru DRFA pamoja na TFF, huku wakisema elimu hiyo italeta tija kwa upande wao kuendana na mabadiliko ya mchezo wa soka duniani.
Football, kazi ya kocha huwa inaongozwa na passion na sio kitu kingine. Hiyo vitu vingine huwa vinafuata. Kwanza lazima uwe na passion, alafu hizo interest nyingine huwa zinafuata, economic benefit na vitu vingine. Kwa hiyo I can assure you, hawa watu wote, hawa makocha ambao tunahitimu kozi hii, tuna passion na mpira.
David.